Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza mafundisho haya. Tumaini langu ni kwamba huu muheri wa afya popote pale ulipo mpendwa msikilizaji. Niko hapa tena kwa ruhusa yake Mwenyezi Mungu na mada ambayo unaiona hewani ambayo inahusu malaika ni weusi. Najua kwamba mada hii mpendwa msikilizaji inaweza ikaleta zaidi sana utata kwa upande wa ulimwengu wa Wakristo, na sio tu hao. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu katika maisha ya Wakristo tunaelewa na tunajua kwamba wakati tunapoona michoro yoyote ile inayohusu malaika, tunawaona malaika ni weupe, wanachorwa ni weupe. Tunapoona Kristo wanamchora ni mweupe. Wengine wanaenda mbali hata wanaanza kumchora Mwenyezi Mungu kwamba ana mandevu na mambo mengine. Hayo yote tunayaona katika mambo fulani fulani, aidha katika magazeti, aidha katika vitabu ambavyo ni vya kidini, na hata ndani ya makanisa mbalimbali unapoona wanachora malaika ambao ni weupe, ambao wako na mabawa. Hayo mambo tunayaona. Na wakati watu wanapokuja kusoma hii mada kwamba malaika ni weusi, moja kwa moja italeta kero, itaumiza walio wengi na kusema kwamba imani analeta nini tena, kwa sababu sisi tumezoea wazungu. Tunazoea na tunajua kwamba wazungu ndio malaika, na malaika ni wazungu, na mapepo yote ile ambayo inachorwa ndio inachorwa ni weusi. Lakini kutokana na maandiko matakatifu na wakati unapoendelea kuchunguza ndani ya maandiko, tutaenda kuvumbua na kujua kwa kuongozwa naye Roho Mtakatifu kwamba kweli kweli malaika ni weusi. Na hapa kuna jambo ambalo sijaongea zaidi, nitaliongea baadaye. Kwa nini naanza kusema kwamba malaika ni weusi? Kwa sababu ni lengo kwanza ili kwenda kuwatoa kwa katika yale mafundisho ambayo mlioyapata kwamba yaani malaika wote, unaposikia malaika moja kwa moja unaona ni weupe tu. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho mnatakiwa kwanza kukitoa katika akili, lakini tutaenda kuwaonyesha ndani ya maandiko kwamba kuna malaika ambao ni weusi ambao wameandikwa, na kweli tena tutaenda kudhibitisha kwamba Kristo pia ni mweusi ndani ya maandiko. Tutaenda tena kudhibitisha kwa siku ya leo. Na ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa, na hiyo Mithali ya 25:2 nasema utukufu wake Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema kwamba mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Mwenyezi Mungu aliendelea kuongea katika kitabu cha Yeremia, katika Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa tena magumu msiyoyajua. Mambo msiyoyajua kwenye kipindi hiki ni kuhusiana na malaika ambao ni weusi. Mahali unapoandika malaika kwenye internet, sehemu yoyote ile ambayo unaweza ukapenda ukatafuta, uandike tu, utapata picha ambazo ni za malaika weupe. Weusi wako wapi? Hakuna hata sehemu moja ambayo utaona malaika amewekwa kwamba ni mtu mweusi, aidha ni mweusi. Kwa hiyo tutaenda ndani ya maandiko, na tunapochunguza katika maandiko tunajua kwamba Mwenyezi Mungu wanasema katika kitabu cha Mathayo 24:24, ikiwa sijakosea, wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ni roho. Na pia Kristo tunajua kwamba naye pia kabla hajaja hapa ulimwenguni, naye pia alikuwa mbinguni kama vile roho. Na tunajua pia Mwenyezi Mungu amewafanya malaika zake kuwa roho. Sasa ikiwa ni hivyo, mpendwa msikilizaji, tutaenda kuangalia kiundani. Ikiwa malaika, mimi nasema kwamba pia ni mweusi, aidha ni weusi, inakuwa namna gani kitu aidha ni kiumbe cha kiroho kiwe na rangi, aidha kiwe na mwili? Inawezekana namna gani? Kwa hiyo haya ni maswali ambayo ni muhimu zaidi sana ambayo mtaenda kujiuliza kwa siku ya leo, lakini kwa uwezo wake Roho Mtakatifu tutaenda kuwafunulia zaidi sana ni nini kweli kweli mada hii kuhusiana na malaika ambao ni uweusi. Na wapeleka moja kwa moja kwenye kitabu cha Danieli sura yake ya 7 mstari wa 13 ambayo kinasema, nikaona katika jonzi za usiku. Huyu ni Danieli mpendwa msikilizaji, wakati alipokuwa amelala akapelekwa kiroho. Maana wanaposema jonzi za usiku ni maono, ni maono ambayo mtu analala anapelekwa. Unaweza ukapelekwa na malaika ili uende kuonyeshwa mambo yatakayotokea hapo baadaye. Na yeye anasema, anathibitisha, udhibitisho wake ni kwamba nikaona katika jonzi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Nasimama hapa wapendwa wasikilizaji, Watu wanaposoma kitabu hiki aza Danieli 7:13, moja kwa moja wanaposema kwamba oh, sijui mzee wa siku, wengine wanasema mzee wa kale na kale, moja kwa moja wanajua kwamba ni Mwenyezi Mungu, ndivyo wanavyosema. Lakini nakuambia kwamba ikiwa unaweza kuwa kiroho, huwezi ukamwona Mwenyezi Mungu. Maana hata kama umeenda katika ulimwengu wa kiroho, umepelekwa na malaika, huwezi ukamwona Mwenyezi Mungu. Hii nasema, nasisitiza tena na kaza maneno yangu, maana Mwenyezi Mungu huwezi ukamwona popote pale. Maana maandiko yanasema walio na moyo safi watamuona, sio kwa muda huu, watamuona Bwana, sio kipindi hiki, ni mwisho huko. Kwa hiyo sisi sote tunaweza kuwa, uwe mtu ambaye unamwamini Mwenyezi Mungu wa aina yoyote ile, huwezi, hata uwe katika mahondo ya namna gani, huwezi ukamwona Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huyu mzee wa siku ambaye wanayosema hapa katika Danieli 7:13, huyu ni Kristo. Na haya mambo ambayo nasema kwamba ni Kristo nimeshawahi kuyaongelea tena, unaweza ukathibitisha hayo tena katika Danieli hiyo hiyo 7 kwenye mstari wake wa 21 22, ambao wanasema kwamba yule mzee wa kale na kale wa siku akaja na watakatifu wa yule aliye juu. Kwa hiyo kuna watu wawili ambao wako tofauti. Sasa hapa kuna jambo lingine ambalo haujawahi kusikia mpendwa msikilizaji kwenye Danieli 7:13 ambalo nitaenda kuambia kwa siku ya leo, na hapo sasa wengine wataendelea kuchanganyikiwa zaidi, maana walio wengi wanaongea mambo ya kutosha zaidi sana, kupotosha, kunitusi zaidi sana, lakini hiyo haiwezi kanirudisha nyuma. Nimesoma, nimeangalia, nimeona watu kweli kweli, muda umefika ambao walio wengi watatoka na wengine wataendelea kusimama imara, maana haya mafundisho ni kwa ajili yao. Wakati unaposoma nikaona katika jonzi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyu mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Nasema na kuambia mpendwa msikilizaji, ikiwa ulikuwa bado haujajua na haujawahi hata kusikia kwa siku ya leo, wakati ninapowaambia kwamba kitabu cha Yohana sura yake ya 3:16 nasema kwamba hapo kwa maana hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, wanasema mwanae pekee. Nikasema hapana, Mwenyezi Mungu anao wana wa kutosha zaidi sana, lakini Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza. Ikiwa mtu ni mzaliwa wa kwanza, ujue kwamba kuna mzaliwa wa pili, kuna mzaliwa wa tatu, na hivyo unaweza ukaendelea. Kwa hiyo kitu ambacho napenda kuambia kwamba katika kitabu cha Danieli 7:13 kuna mzaliwa wa pili ambaye yupo. Mzaliwa wa pili, na huyu mzaliwa wa pili ameongelewa katika unabii sijui wa Isaya sura yake ya kama 7:20, 21, vitu kama hivi, sijakosea. Maana Mwenyezi Mungu alituma Kristo kama vile mkombozi wetu, lakini pia Mwenyezi Mungu alitakiwa kumtuma mteteaji ambaye atakuja kutetea. Kutetea nini? Ile kweli ambayo Kristo aliyoileta, kwa sababu maandiko yatakuwa yamefichwa, maandiko yenu yatakuwa yamefichwa. Wakati Kristo alipokuja, alikuja kutuweka huru, alitukomboa. Hakuna mkombozi mwingine ambaye awezai kuja, aidha ambaye ameshawahi kutokea, ni Kristo tu. Wengine wanaweza wakajidai kwamba ni wakombozi, lakini mkombozi wa kweli, mkombozi kweli kweli wa wanadamu ni Kristo, wale ambao wanamwamini. Lakini wanamchukua moja kwa moja, wakachukua hao wanani wa Katoliki. Naposema Wakatoliki kwa sababu wao ndio kanisa la kwanza ambalo lilianza, likachukua Kristo wakamuweka kila kitu kwamba ni yeye. Sasa ndio maana kilichanganya watu walio wengi zaidi kutokujua kwamba kuna unabii mwingine ambao upo kwa ajili ya mtu ambaye atakuja baada ya Kristo. Huyo atakuja ili kwenda kufumbua yale yaliyokuwa yamefungwa. Maana haya ninayoyaongea hapa wapendwa, ninayoyatoa kuanzia mwanzo hadi muda huu, sio maneno yangu mimi, ni maneno ambayo yalikuwa yamefungwa na wazungu wanayajua, wanayafunga, lakini ilitakiwa mtu mwingine aje ili kwamba haje kufumbua yale yaliyokuwa yamefumbwa, ili kwamba mpate kujua ukweli ule wa asili ambao mmefichwa kitambo. Hii ndio maana yake. Kwa hiyo wakati mnapoangalia haya mambo ninayoyatoa, sio kwa uweza wangu, sio mimi, lakini mjue kwamba kuna unabii ambao upo katika maandiko. Unaposoma utaenda kuelewa kwamba ni muda wenyewe. Sasa kuna mwingine ambaye ametayarishwa kwa ajili ya kuja kutoa yale ambayo yamefichwa sasa. Ule urithi wa mtu mweusi ambao ulikuwa umefichwa ili autoe. Lakini tunapoongea hivi, wengine wanachukulia kama vile ni ubaguzi, kwamba nenda kule mafundisho yako ni ya ubaguzi. Baguzi sijui ubaguzi, ubaguzi ndio unaleta chuki na vingine kuhusiana na mweusi na mzungu. Nakwambia mpendwa, wewe unajijua ambao umeandika. Nakwambia ipo siku. Siku ya mwisho ndio itaonyesha nani alikuwa nani katika ulimwengu huu, ni nani alikuwa anasema ukweli. Na wewe unayefikiria kwamba sijui inaenda kule Mwenyezi Mungu atakuadhibu na vingine, wewe unajua adhabu ya Mwenyezi Mungu. Basi Sitaongea mambo mengi zaidi sana, na siko hapa kwa ajili ya kulaani watu wengine, sina huo uwezo, lakini napenda kuambia kwamba ninayoyaongea hapa sio ya kwangu, ni yake Mwenyezi Mungu. Na ikiwa utapinga, wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza. Walio wengi ni wengi tu ambao wanapinga, na sio lazima watu wote wakubali. Kwa hiyo ikiwa wewe umeona kwamba mafundisho haya si mafundisho ya kweli, jitokee, usiangalie, jiendee kabisa, kwa sababu haujaitwa. Wewe mwenyewe umeona, na ikiwa unaona kwamba hayapiti, sio mafundisho yako, acha wale ambao wanaoelewa wapate kuelewa. Sio kwamba wewe unapenda kutoka, wewe ndio ubebe watu wengine wafikirishe kwamba waambie kwamba huyu jamaa ni mwongo, huyu ni mpumbavu, angalia kichwa chake, muangalie kichwa vizuri, mkosoe vizuri. Sio vizuri kutusiana. Mimi kama vile mwanadamu, na mimi sote ni wanadamu. Haya ndio matatizo ambayo tuko nayo. Wakati unapokosa kitu cha kuongea, tayari unaanza matusi. Na wewe hivi utajiambia, utasema kwamba wewe na wewe pia unampenda Mwenyezi Mungu, kwamba unamfuata Mwenyezi Mungu. Wa wapi? Hata maneno yako, hata kama Kristo na shetani, wewe ulimuona Kristo aliwahi hata siku moja kumtusi shetani? Hakuna. Wanaongea, anamwambia ukweli, anamwambia kwamba hapana, hauwezi ukamsujudu, mimi siwezi nikakusujudu. Wakusujudiwe ni yeye Mwenyezi Mungu tu. Uliona kwamba Kristo alianza kwa nenda kule pumbavu wewe, sijui hauna akili na vingine, angalia ulifanya hivi. Hakuna. Kwa hiyo muwe mnajua namna gani mnaweza kuongea na watu wengine, na sio kwangu tu, lakini kwa watu wengine, hata wazazi, hata watu wengine ambao wanawashinda umri. Hata kama unaona kwamba mwenzio ameingia katika kosa, sio kwamba umtusi, unaweza ukamuonyesha na kumuonya, kumwambia ndugu, angalia hiki unachokifanya sio hivi. Wakati unapotusi mtu mwingine, hakuna hata hoja yenyewe ambayo unayotoa. Hakuna kusema kwamba bwana Imani wewe hapa unasema uongo, maana ingekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Unaleta kwanza hata kitu kingine ambacho kitasaidia watu wengine, sio kwamba nenda huko muongo kabisa huyu, angalia apimwi kabisa akili na vingine. Ina maana gani? Huu sio utu. Kwa hiyo tunapaswa kwanza kubadilika, hiyo sio vizuri. Kwa hiyo hapa kuna mambo mawili. Wakati unaposoma nikaona katika jonzi za usiku, huyu alikuwa ni Danieli ambaye alikuwa barani Afrika, maana Danieli ni mweusi pia. Natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku. Mzee wa siku ni Kristo, sio Mwenyezi Mungu. Wakamleta karibu naye. Sasa wanakuambia kwamba huyu mzaliwa wa pili pia alikuwa na mamlaka juu ya hewa, juu ya anga. Ametoka mbinguni, ameshuka naye pia, maana nao pia huyu mzaliwa wa pili alikuwa kabla, yani baada ya Kristo, na ni yeye, kwa sababu Kristo ikiwa ni mzaliwa wa kwanza, yani ujue kwamba kuna mzaliwa wa pili. Na wengine wataniuliza ni nani sasa? Hizo ndio swali ambazo ni muhimu zaidi sana, lakini hapo Mwenyezi Mungu akipenda tutayaongelea zaidi sana kwa wakati mwingine, lakini wakati huu siwezi nikaongea chochote. Kitabu cha Waebrania sura yake ya kwanza mstari wa 7 inasema, na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo. Mu tafsiri ya Kifaransa Bible Segond 21 inasema, de plus au sujet des anges il dit, il fait de ces anges des esprits. Zaidi ya hayo kuhusu malaika anasema anafanya malaika wake kuwa roho. Sasa Mungu ni roho, Kristo kabla ya kuzaliwa alikuwa ni roho, malaika Mwenyezi Mungu anawafanya kuwa ni roho. Sasa malaika ikiwa ni roho, je, wanaweza kuwa na rangi yoyote ile? Maana ikiwa roho kweli kweli inakuwa na rangi, hiyo itakuwa roho ya namna gani? Hizo ndio swali ambazo ni muhimu zaidi sana. Kwa hiyo tutaenda kuingia ili kwenda kuwaonyesha kweli kweli kwamba ndani ya maandiko kumeonyeshwa kweli kweli kwamba malaika ni weusi. Na kitu ambacho napenda kuonyesha na Mwenyezi Mungu anapenda kuwaambia kwamba yale mafundisho mnayoambiwa kila wakati kwamba malaika wote ni weupe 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 weupe, hiyo sio kweli. Maana maandiko yanaongea wazi, yako wazi kwamba kuna malaika weusi wapo, lakini weusi wa namna gani? Kitabu cha Ufunuo sura yake ya kwanza mstari wa 14 hadi 15. Unaposoma kitabu hiki, walio wengi wale wanaojiita kwamba ni wachungaji pia wanaongea mafundisho haya kusema kwamba huyu anayeongelewa hapa kwamba ni Kristo, si Kristo. Ufunuo sura yake ya kwanza mstari wa 14 15 sio Kristo. Maana Kristo hapa hawezi kuwa hapa, hawezi kuonekana hapa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba huu ni ufunuo wa Kristo aliopewa na Mwenyezi Mungu. Na yeye Kristo akafanya nini? Akamtuma malaika wake. Na huyo malaika akamwendea Yohana, Akamwambia yale mambo yote, akaenda kumuonyesha kila kitu ambacho Kristo alichomuonyesha. Sasa Kristo ataonekana namna gani? Huyo hakukuwa Kristo, bali huyo alikuwa ni malaika aliyetumwa naye Kristo. Wakati Kristo anaposema kwamba mnaenda hamtaniona tena, aidha mtaniona tena kitambo, tena mtaniona. Kwa hiyo mtaniona tena kitambo ni wakati ambapo anakuja sasa kuchukua kanisa. Kwa hiyo kipindi kile ambacho Kristo alipoenda mbinguni, ili sisi tena kumuona ni wakati ambapo atakuja kuchukua kanisa lake. Kwa hiyo unaweza kuwa katika ulimwengu wa kiroho, hata wewe pia huwezi kumuona Kristo. Hii nasema na kaza maneno yangu. Wale wote wanaokuja kusema kwamba nimemuona Kristo, sijui alikuwa mzungu, alikuwa na nguo ya nani, sijui alikuwa Mwarabu na vingine, ni uongo mtupu. Maana mnasoma maandiko lakini hamuyajui gisi yalivyo. Hiyo ni parenthèse. Sina mengi ya kuongelea kuhusu hilo. Ufunuo sura yake ya kwanza mstari wa 14 hadi 15 nasema, nywele zake zilikuwa mja huyu malaika, nywele zake zilikuwa nyeupe kama pamba nyeupe, kama theluji. Macho yake yalimetameta kama moto, miguu yake kama shaba iliyong'arishwa, iliyosafishwa katika tanuru ya moto, na sauti yake ilikuwa kama sauti ya poromoko la maji. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, Yohana alimuona huyo malaika, naye pia akaanza sasa kutueleza gisi alivyokuwa, muonekano wa huyo malaika ulikuwa namna gani. Anakuambia kwamba alikuwa na nywele ambazo ziko kama vile sufu za pamba. Sote tunajua kwamba zinajikuna ni watu weusi, ni za watu weusi. Na miguu yake ilikuwa kama vile shaba, na shaba tunajua kwamba iko brown, ni maroon mu Kifaransa. Ni nani ambao wako na hizo rangi katika ulimwengu huu? Ni watu weusi. Kwa hiyo moja kwa moja hapa Yohana anatuambia gisi alivyoona huyo malaika aliyemtembelea, aliyetumwa na Kristo, alikuwa namna gani na rangi yake ilikuwa namna gani. Sijui kama nieleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa kitabu cha Ezekieli sura yake ya kwanza mstari wa 6 hadi 7, hapa pia kwa sababu kuna tofauti kati ya malaika na makerubi. Kuna tofauti kati ya malaika, makerubi, masherafi. Yeah. Utofauti upo. Maana sisi sote tunafikiri kwamba malaika ni wote ambao wako viumbe vyote vya kiroho ni malaika. Hapana. Kuna aina mbalimbali. Kuna mkifaransa wanasema kuna les anges, les archanges, les trônes, dignité, kuna maofanime, kuna vitengo mbalimbali ambavyo vipo mbinguni. Sasa Ezekieli naye anaongelea kuhusiana na kerubi, anasema kerubi ambao waliowaona walikuwa namna gani? Ezekieli sura yake ya kwanza mstari wa 6 hadi 7 inasema, kila mmoja alikuwa na nyuso, yani hao makerubi, kila mmoja alikuwa na nyuso nne na mabawa mane. Miguu yao ilikuwa imenyoka. Nyayo za miguu yao zilikuwa kama kwato za miguu ya ndama, nazo zilimetameta kama shaba iliyosuguliwa. Kwa hiyo wanawaambia kwamba nyayo za miguu ya hao makerubi zilimetameta kama shaba, na shaba sote tumeshajua kwamba ni rangi gani, ni rangi ya mtu mweusi. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo hata pia makerubi nao tunaona rangi ambayo wako nayo kama gisi alivyoona hapa Danieli. Tunaenda kwenye mstari wa 13 Danieli sura yake ya kwanza mstari wa 13 nasema, kwa habari za kuonekana kwao vile viumbe hai, yani hao makerubi, kuonekana kwao kulikuwa kama makaa ya moto ya wakayo. Wanaposema kama makaa ya moto ya wakayo, sio kwamba ni makaa ambayo yanayowaka, ni makaa ambayo yanatumiwa kwa moto. Yaani makaa tu ambayo itakayowaka tuseme kwa mfano. Yeah. Ndio muonekano. Muonekano ni sura. Muonekano wa mtu ni sura, aza ni namna gani alivyo, yani jinsi alivyo. Ndio muonekano ambao walio nao. Kwa hiyo ni uweusi moja kwa moja. Bible à la Colombe, l'apparence de ces animaux avait l'aspect des charbons ardents. C'était comme l'aspect des flambeaux. Mkiswahili, muonekano wa wanyama hao ulionekana kama makaa ya moto, ilikuwa kama kuonekana kwa taa. Na tunajua kwamba makaa yako ni nyeusi.
Sasa kwa nini nimependa kutengeneza video kwa siku ya leo, hii video kwa siku ya leo? Ni kupenda kuonyesha vile ambavyo Mama Kato ambaye ni kanisa la kwanza ambayo Katoliki ilivyoonyesha malaika wakiwa wote ni weupe. Wanapochora, wanapoweka kwenye kanisa zao na vingine ni weupe tu, hautaona mweusi. Kwa hiyo napenda kuonyesha kwamba yale mafundisho ambayo waliyaleta kusema kwamba malaika wote wanaoonekana kwamba ni weupe, huu ni uongo mtupu. Najua kwamba kweli mambo ninayoyaongea hapa yanawasumbua zaidi sana watu walio wengi. Lakini najua kwa nini yanasumbua. Kwa sababu huu ni ukweli ambao hauwezi ukapingika. Lakini kwa sababu watu walikuwa tayari wamesha kunywa na kula chakula kingine ambacho ni tofauti na hiki, ni vigumu sasa kukimeza hiki. Kwa hiyo ili wewe umeze chakula hiki unachokisikia kwa siku ya leo, unatakiwa kwanza uende kutapika kile ambacho ulikila kabla. Kikitoka hiki utakimeza vizuri. Sijui kama unanielewa jinsi ninavyomaanisha. Huwezi kusikiliza haya mafundisho vizuri na ya kuingia vizuri ikiwa haujatoa yale mafundisho ambayo uliyopata tangu awali. Maana yale ambayo uliyapata walikufanya kuamini kwamba hayo mafundisho uliyoyapata kwamba ndio ukweli halisi. Lakini sio hivyo. Ukweli halisi ndio huu ambao uko hapa, ambao hauna itilafu yoyote, hauna hila. Ndivyo ilivyo, mpendwa msikilizaji. Najua kwamba kuna wengi ambao wanasikiliza ambao wanatoka kwa sababu mafundisho wanaona kwamba ni magumu, kwamba mimi naongea mambo ambayo sistahili hata kuongea. Wanatoka, wanatusi, tunajachia. Lakini wewe upo kwa sababu haya maneno ni kwa ajili yako. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amependa wewe uendelee kusikiliza hayo na yaendelee kubadilisha maisha yako. Usiangalie nyuma, songa mbele. Usiangalie yule anayesema kwamba achana imani ni mkorofi, sijui anafanya vitu vingine. Alijuaje kama mimi ni mkorofi? Alijuaje? Anajua maisha yangu? Anasema hivi kutokana na yale ambayo aliyoyapata. Maana yeye alifunzwa kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Lakini mafundisho ya kweli yanasema kwamba Kristo yeye si Mungu, bali yeye ni mwana wa Mungu. Moja kwa moja ugumu unakuja. Kristo hakufa msalabani, Kristo alikufa kwenye mti. Tunaanza kukokotana. Hicho tu ndio tatizo ambayo ipo kwetu sisi weusi katika mafundisho. Lakini kupenda kuambia kwamba ikiwa nimesema kwamba malaika ni weusi, sijamaanisha kwamba malaika wote ni weusi. Hichi ndio kitu ambacho napenda kuonyesha. Sijasema kwamba malaika wote ni weusi, lakini kuna malaika weusi wapo. Na tumesoma na tunaenda kuonyesha tena. Kitabu cha Danieli sura yake ya 10 mstari wa 4 hadi 6 nasema, siku ya 28, kumrazi, siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilikuwa nimesimama kando ya mti Tigri, kwenye tafsiri zingine Hidekeli. Nikainua macho nikamwona mtu amevaa mavazi ya kitani na kiunoni amejifunga mkanda wa dhahabu kutoka Ufadhi. Mwili wake uling'aa kama zabaraji safi, uso wake ulifanana na umeme na macho yake yaliwaka kama miali ya moto. Miguu na mikono yake iling'aa kama shaba iliyosuguliwa sana. Sauti yake ilivuma kama sauti ya umati mkubwa wa watu. Danieli tena huyo kwenye mto wa Hidekeli za Tigri, Afrika, barani Afrika, akamuona malaika tena mwingine ambaye mikono yake na miguu yote ilikuwa kama vile shaba, na shaba mnaijua kwamba ina rangi gani. Kwa hiyo mimi napenda zaidi sana jinsi walivyokuwa wakitoa muonekano wa malaika ambao walimuona, waliowaona katika kiroho. Kwa sababu kuna mwili wa kiroho na kuna mwili wa duniani, aidha mwili wa nyama upo. Na wanakuonyesha kwamba muonekano wa hao malaika ndio huo ulivyo. Wapendwa wasikilizaji, hapa hivi kabisa. Kwa nini hao wanaoleta hayo sijui mapicha wasichanganye, waonyeshe watu wengine kwamba kuna malaika ambao ni weusi? Kwa nini wasifanye hivyo? Wakati watu wanapokuja kuambia kwamba kuna malaika wengine weusi, sasa mnaniona mimi ndio nakuja kufanya ubaguzi, sijui.
Kwamba nakuja kutetea rangi zingine. Lakini wao wanaposema kwamba malaika ni wazungu, wanatoa picha na nyinyi mnapakua, mna download, mnaweka kwenye profile zenu. Mnaona ni kawaida, lakini mtu anaposema kwamba hapana sio hivyo, ndiye mnayokamatia kwamba yeye ndiye mbaguzi, yeye analeta mafundisho ya chuki kati ya wazungu na watu weusi. Hamjui kweli na hamjui haki ni nini. Hivi ni vitu ambavyo ni viwili ambavyo mnashindwa kuvifafanua vizuri na kuvitenga kila kitu tofauti. Mtu anaposema ukweli ambao hujui na ni ukweli ambao unahusu sijui rangi na vitu vingine, unafikiri kwamba mtu anakuja kufanya ubaguzi na watu. Hapana. Sio hivyo. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua roho za wanadamu. Hatuko hapa kwa ajili ya kuja kuweka watu wengine kwamba wao hawataurithi ufalme wa mbinguni na vingine. Mimi sijasema hivyo. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kuweka ule ukweli uwe wazi. Ukweli uweka watu huru. Sasa ikiwa ukweli upo na Mwenyezi Mungu anapenda iwe hivyo, sasa wewe ni nani wa kumswali Mwenyezi Mungu maswali yako? Anaweza kusema oh, acha wewe ni mbaguzi na vingine. Yaani Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu anapenda mfikirie kitu gani katika mafundisho? Kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 9. Danieli tuliona kwamba Danieli aliona mzee wa siku ambaye ni Kristo. Na hapa anaenda kuonyesha na rangi ambayo Kristo alikuwa nayo. Kwa sababu unapojua mzee wa siku kwamba ni Kristo na rangi yake mtajua hapa moja kwa moja. Danieli 7:9 nasema, nikiwa bado naangalia viti vya enzi viliwekwa hapo, kisha mzee wa kale na kale, ndio mzee wa siku na siku, akaja akaketi. Alikuwa amevaa vazi jeupe kama theluji, nywele zake zilikuwa kama sufu safi. Nasimama kwanza hapo. Nywele zake zilikuwa kama vile sufu safi. Ni sufu safi, si mnajua kama vile ni zile nywele za nani? Tuseme kwa mfano manyoya ya nani ya kondoo. Iko namna gani? Sina jikunja jikunja ya watu weusi. Afro, mimi sina. Ndivyo alivyokuwa Kristo. Hivyo ndivyo Danieli alivyoona. Ndivyo anavyosema kwamba aliona hivyo. Na tunajua kwamba Danieli yeye alimuona Kristo kiroho kabla Kristo hajaja. Kwa sababu haya ni mambo ambayo yatakuja, lakini aliyaona kwanza mbele kabla Kristo hajaja kuzaliwa ili kwenda mbinguni na vingine. Yeye aliona mbele zaidi sana. Maana kuna watu wengine ambao wanaweza wakasema kwamba mbona imani ulisema kwamba ikiwa Kristo ameenda hakuna mtu ambaye atamuona tena, hata kwenye maono hauwezi ukamuona mambo mengine hadi pale ambapo atakapokuja kuchukua kanisa. Ndivyo nilivyosema. Lakini wakati Daniel alipoona, yeye aliona Kristo alikuwa bado kwanza hajaja kuzaliwa hapa. Alimuona tangu angali kule. Akaonyeshwa mambo ambayo yatakuja. Na wakati Kristo aliposema kwamba mimi naenda, hamtaniona tena, mtaniona sasa, Kwa kitambo tu hamtaniona, kitambo tena mtaniona. Ndivyo Kristo alivyoongea. Kwa hiyo hatuwezi tukadharau maneno ambayo Kristo anayosema, na tunatakiwa kuyajua anamaanisha kitu gani. Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 4 mstari wa 2 hadi 3 nasema, maana mara nalikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki. Nasimama kwanza hapo. Jiwe la yasipi, mpendwa msikilizaji, ni jiwe ambalo liko namna gani? Lina rangi gani? Ni kama vile nyeusi hilo jiwe la yaspi. Wanasema Kifaransa une pierre qui est sombre. Na jiwe la akiki lina rangi ya brown na nyekundu, yani brun foncé. Hiyo ni rangi ya namna gani? Unapochukua hayo mawe yote mawili unayachanga moja kwa moja, utakuja kuona kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye ana muonekano wa mtu mweusi. Lakini tunaposema kwamba ni mweusi, sio kwamba ana ngozi ya binadamu kama sisi, no. Na tunaposema kwamba ni weusi, sio mweusi kama jinsi tunavyoona hapa, kwa sababu unapoangalia weusi uko katika vitengo mbalimbali. Kuna makaa, si unaona weusi wa makaa hauko sawasawa na hapa kama jinsi nilivyo. Yaani ndivyo mnatakiwa kwanza kuelewa kwamba tunaposema kwamba Kristo aliona, yani Daniel alimuona Kristo kwamba ni kama vile mweusi za shaba Anaonekana kama yule. Sio kwamba ni weusi ambao tunafikiria sisi tulio nao, hapana. Ni weusi ambao huko mwingine tofauti, ambao una uzuri wake ambao sisi ni copy, lakini zile ni original. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Sasa kama jinsi nilivyosema, nimesema kwamba malaika wote sio weusi na sio weupe wote. Kwa hiyo kuna malaika ambao rangi wako na rangi tofauti tofauti. Hicho mnatakiwa kwanza kukielewa. Kitabu cha Isaya sura yake ya 14 mstari wa 12 nasema hivi: jinsi gani ulivyoporomoshwa toka mbinguni, wewe uliyekuwa nyota angavu ya alfajiri. Jinsi gani ulivyoangushwa chini, wewe uliyeyashinda mataifa. Huyu anaongelea kuhusiana na Ibilisi wakati alipoanguka. Sasa kitabu cha Ufunuo sura yake ya 12 mstari wa 4 nasema, joka hilo liliburuta kwa mkia wake theluji moja ya nyota za anga na kuzitupa duniani. Walio wengi ambao wanafikiri kwamba wakati wanaposema kwamba yule joka ameburuta kabisa nyota kwa mkia wake akazishusha hadi duniani, fikira zao moja kwa moja zinaenda kwamba labda ni nyota za kawaida. Lakini sio nyota za kawaida. Aliburuta nyota kwa mkia wake ni malaika ambao walishuka naye pamoja, ndio alioanguka nao. Maana wewe kama vile wana scientific wewe mnasema kwamba nyota iko kubwa, nyota moja ni kubwa kuliko hata dunia, ndivyo wanavyosema. Sasa ikiwa nyota zinaanguka zitakuja kuangukia wapi? Kwa sababu ili kitu kianguke lazima kiwe na nafasi ambayo ipo ambayo inaweza ikaanguka ikaenea. Lakini ikiwa sasa nyota yenyewe ni kubwa kuliko dunia, sasa itaanguka wapi? Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo ni malaika walioanguka pamoja naye shetani. Kwa sababu niliwaambia kwamba malaika wanachukuliwa hapa kwa mfano kama vile nyota. Sijui kama inaeleweka. Ndio maana hata kitabu cha Ayubu sura yake ya 38 mstari wa 7 inasema, hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Sijui kama inaeleweka. Hapa kuna siri zingine, haiza hapa kuna ufunuo mwingine. Maana wanasema nyota zote za asubuhi ziliimba, zilipoimba. Sasa nyota za asubuhi ni akina nani? Maana hapa kuna wana wa Mungu ambao wanasema wana wa Mungu. Je, malaika si wana wa Mungu? Hiyo ni mada nyingine. Je, malaika si wana wa Mungu? Ikiwa wanasema kwamba nyota za asubuhi ni malaika, halafu tena wanasema kwamba zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa shangwe, kwa furaha. Siko hapo. Sasa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 15, hapa sasa ndipo tunakuja kuonyesha kwamba sijasema kwamba malaika wote ni weusi, hapana. Wako na marangi tofauti tofauti. Tutaenda kuonyesha na ni kiroho zaidi sana. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa 41 inasema, kuna fahari moja ya jua. Msikilize vizuri kwa makini wapendwa. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi. Na fahari nyingine ya mwezi, ndivyo wanavyosema. Na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Na tulichukua tukaona kwamba nyota, Mwenyezi Mungu anachukua malaika zake, wanaita malaika zake kama vile ni nyota. Sijui kama inaeleweka. Sasa Paulo anakuja kuwapatia ufunuo kusema kwamba malaika wote, kumrazi, malaika wote hawana rangi moja. Kuna nyota zinazowaka tofauti na nyota zingine. Sijui yani mwangaza, yani tunaposema nyota tunachukua kiroho ni malaika ambao wana utukufu ambao uko tofauti tofauti na wengine. Maana kila malaika sio sawa sawa. Kumbuka yule malaika ambaye aliyekuja kwa Danieli ili kumpatia jibu ya maombi, alishikwa na ibilisi na shetani na nguvu za giza, akakaa miaka sijui kama siku 21 hadi malaika nani Mikaeli aliposhuka ili kumsaidia. Kwa hiyo kila mtu ana uweza wake ambaye amepewa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo huyu hawezi kuwaka kama mwingine. Ndio maana utaona hata nyota kawaida unapoangalia hata angani kuna zimoja ambazo zinawaka zaidi sana kuliko zingine. Zingine zina rangi kama vile hata ya njano kidogo, zingine labda ni kidogo nyekundu. Hivyo ndivyo ilivyo, na ndivyo ilivyo hata malaika zake Mwenyezi Mungu. Unapoangalia rangi ya jua sio rangi ya mwezi, ni tofauti, na ndivyo ilivyo hata kwa malaika pia. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Lengo la video hii ni kupenda kuonyesha kwamba historia ilibadilishwa. Maana wanapomchora Kristo kwamba ni mweupe, moja kwa moja wanapinga neno lake Mwenyezi Mungu. Maana Kristo tumeenda kudhibitisha yeye alikuwa ni mweusi na inajulikana. Na wanajua kwamba kuna malaika ambao ni weusi, lakini wanawachora wote kwamba ni weupe. Na weusi wenzangu wote wanapoona hivi tayari kila mtu akili ni malaika, ni wazungu na wako na mabawa mbili. Hivyo tu kila mtu anavyofikiria. Haya ndio mafikra. Na unaposema kwamba ndugu zangu sio hivyo tena, kuliko kurudi nyuma kuangalia kwelikweli tunachokisema ni muhimu. Rangi si muhimu. Wanamalizia hapo. Basi rangi ndio inaokoa. Nyote ni wanafiki. Hii nasema na kazi. Nyote mko marafiki. Ni wanafiki kabisa. Tunaposema kwamba kuna malaika weupe mfano, sio weupe ambao mnafikiria. Kwa sababu wazungu sio weupe, weupe, kwa sababu weupe ni weupe. Ikiwa kuna wazungu, kuna malaika weupe, sio weupe ambao tunaujua sisi. Maana kuna mwili wa duniani na kuna mwili wa mbinguni. Muna mwili wa nyama na mwili wa kiroho upo. Lakini ili uone hayo unatakiwa kwanza kuwa katika kiroho. Na ndio maana wakina Danieli, wakina Yohana, wakina Ezekieli walipata kuwaona hao malaika na wakamuona na Kristo pia kwamba yeye naye pia muonekano wake ni ulikuwa ni wa mtu mweusi. Kwa kumalizia kipindi hiki ni kupenda kuambia wale wote ambao walio na mashaka na haya mafundisho ninayoyatoa. Nitawaambia kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 60 nasema hivi: Basi wengi wa wafuasi wake waliposikia hayo wakasema, haya ni mambo magumu, nani awezaye kusikiliza? Maana Kristo aliongea maneno ambayo yaliwapita akili zao wale wafuasi wake waliokuwa pamoja na yeye. Kwao wakachukua kwamba ni maneno ambayo ni magumu, wakafikiri labda ni maneno ambayo ni ya ubaguzi, haya ni maneno ambayo no haistahili hata kusemewa. Wakaona kwamba ni maneno ambayo ni magumu. Hatuwezi kumsikiliza. Ni nani awezaye kumsikiliza? Na ndio maana kwenye mstari wa 66 wa kitabu cha Yohana 6 wanasema namna gani? Kutokana na hayo nini? Hayo mafundisho Kristo aliyoyatoa, na walipoona kwamba ni ugumu umewaingia, kutokana na hayo wengi wa wafuasi wake walirudi nyuma, wasiandamane naye tena. Ndivyo walivyofanya wale ambao walioanza kuendelea kusikiliza Kristo, kuona maneno ambayo anaongea ambayo watu wengine walikuwa bado hawajawahi hata kusikia, wafikiri hapana, hapana, inaumiza, nani atamsikia huyu? Wakaamua wakarudi. Kristo akageuka nyuma akawauliza wale wengine wanafunzi wake 12, na nyinyi hamuondoki? Nao wakasema, sisi tutaondoka wapi? Wewe uko na maneno ambayo ni maneno ya uzima, sisi tuko na wewe. Okay. Kwa hiyo na mimi nasema, mimi si Kristo, lakini ni mfano ambao ni mzuri kwa wale ambao wanaosema kwamba haya ni mafundisho ambayo ni magumu na kuja hapa kwa ajili ya kufundisha chuki. Rudieni nyuma tu. Lakini msifikiri kwamba ninyi mkirudi nyuma wale ambao wako kwamba watatoka. Hawawezi wakatoka, maana wanajua kwamba kuna maneno, haya maneno nayoyaongea ni maneno ambayo yanawasaidia katika imani na itawasaidia zaidi sana katika kumjua Mungu wa kweli na kurithi ufalme wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya maneno ambayo yako hapa ni ukweli ambao ni uzima pia. Kwa hiyo hawawezi wakaondoka, maana ni ukweli. Wewe ambaye umeondoka unaweza ukaondoka tu, Maana kipindi cha Kristo, Kristo hakusema kwamba hapana msiende, angalia hivi nitapungua hivi nitabaki na 12. Kristo si aliuliza wengine ambao walikuwa pamoja wamebakia, na nyinyi je, hamkuenda? Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kifupi na kumalizia ni kusema kwamba wapendwa wasikilizaji, malaika wote si weupe kama gisi wanavyotuchorea. Hata mashahidi wa Yehova wanaleta magazeti zao za Amkeni sijui na Mnara wa Mlinzi, wanachorachora na hadi Mungu anamchora na mandevu kwamba ni weupe. Hayo yote ni kwa ajili ya kumkamata mtu mweusi kabisa katika mtego, wakati hata anapoomba, anamuona, anawaona weupe tu. Hivyo muulize mtu ambaye ameona, kwa mfano nimeona malaika usiku, muulize anaona malaika wa namna gani, wa rangi gani. Ikiwa tunawaambia kwamba malaika wote walikuwa ni weusi, kwa nini nawauma? Kwa nini itawauma? Kwa nini waume? Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kusema kwamba nimeota ndoto nikaona malaika, nimepelekwa na malaika. Muulize huyu malaika ambaye ulimuona alikuwa na rangi gani? Atakuwa ni mweupe. Kwa nini? Kwa sababu ya michoro ambayo ilichorochorwa yote imeingia katika akili, imeingia hadi kwenye damu. Na unapomwambia mtu huyu kwamba sio hivyo, nenda kule, na anaposhindwa kusema kitu kingine, rangi haina muhimu. Mwenyezi Mungu awasamee sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaamini kwamba haya mafundisho ni ya kweli, msikate tamaa. Msikatishwe tamaa na watu wengine, maana muko katika njia nzuri ambayo watu wengine hawawezi wakaiona hii njia ikiwa Mwenyezi Mungu hajawagusa. Maana nyinyi mnaosikiliza na kuamini ni kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwagusa, na ndio maana mnaendelea kusikiliza, na ataendelea kuwafungulia mambo mengi zaidi sana ambayo yanakuja. Mtuombee Mwenyezi Mungu atusaidie tu tuendelee kupata muda zaidi wa kuandaa na kuleta zaidi sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.